Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuongee kidogo kuhusu kuingia kwenye ndoa. Mimi sitaingia kwenye details, nitazungumza kasehemu kadogo tu ambako nasukumwa ni shauri. Bwana Yesu apewe sifa, ili kakusaidie unapoenda huko sasa, unapofika wakati wako wa kuoa, wakati wako wa kuolewa, ufanye maamuzi sahihi. Siku moja nilikuwa nimeenda uwanja wa ndege, sikumbuki nilikuwa nasafiri kwenda wapi, lakini nikawa nimefika mapema kabla ya saa ya kucheck in haijafika. Nikapanda hapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, nikapanda kwenda kwenye restaurant moja ambayo iko juu, ili nikapumzika na nikale kitu chochote. Wakati naingia tu mlangoni, kuna bango moja kubwa ambayo limeweka sababu, limeweka vitu 21 vya kuzingatia ili ufanikiwe maishani. Kitu cha kwanza kabisa walichokiweka, namba 1, ni kwa habari utakayemuoa au utakayeolewa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mafanikio yako maishani au kushindwa kwako maishani kutategemea kama ni dada anayekuoa, kama ni kaka unayemuoa. Alafu akaandika pale chini, 90% ya mafanikio au kushindwa na watu kwa watu kunaamuliwa na aliyeoa au aliyeolewa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini katika kufanya maamuzi katika eneo hilo. Kitakachokusaidia kuwa makini katika maamuzi ya eneo hilo ni kujua kwa nini Mungu aliweka ndoa. Na kama sio sababu inayokusukuma kuingia kwenye ndoa, ngoja kwanza usiingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, aliyeumba kiti aliumba ili kikaliwe. Kama huna mpango wa kukaa, usitumie kiti. Amen. Aliyeumba kamera ameumba kamera ili ipige picha. Kama huna mpango wa kupiga picha, usiitumie kwanza. Mungu ana sababu kwa nini aliweka ndoa. Kama hiyo sio sababu inayokusukuma kuingia kwenye ndoa, subiri kwanza. Mwambie jirani yako, subiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani kuna viti kadhaa, si ndio eh? Na kuna viti ambavyo havijakaliwa kwa sababu watu ambao wanatakiwa kuja kuvikalia wako njiani wanakuja. Lakini kwa kadiri wanavyoingia viti vinazidi kukaliwa na kujazwa. Amen. Viti vyote havikaliwi wakati mmoja. Usisukumwe kuoa kwa sababu wenzako wanaoa. Viti vyote havikaliwi wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisukumwe kuolewa kwa sababu wengine wote wanaolewa. Viti vyote havikaliwi wakati mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wako utafika. Wakati wako utafika. Lakini cha muhimu kuliko yote, kaka yangu, dada yangu, ni kujua kwa nini, why did God institute marriage? Kwa nini aliweka ndoa? Sasa ili kujua kwa nini aliweka ndoa, lazima uende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Hakusema si vema huyu mtu awe mpweke. Upweke sio sababu ya kuoa au kuolewa. Upweke ni roho, shughulikia. Ikiondoka hutajisikia hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu tu aliona kwamba si vema Adam mwanamume awe peke yake. Alafu hakusema kwamba nitampa mke, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo katika mawazo ya Mungu, ndoa ilikuwa ni kampuni itakayoleta watu wawili, joint venture. Moja amepewa kusudi la kufukuza, mwingine amepewa kusaidia anayefukuza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba Adam kwa sura yake, kwa mfano wake. Akapanda bustani mashariki mwa Eden, akamweka Adam ndani ya ile bustani ili ailime na kuitunza. Mwanamume ambaye hana bustani ya kulima na kutunza bado hajafika wakati wa kuoa. Sizungumzii bustani In the literal sense, manake naposema bustani ya kulima na kutunza, ninamaanisha kuna kitu unakifanya. Maana mke anakuja katika maisha ya mwanamume kumsaidia katika kile anachokifanya. Sasa huna cha kusaidiwa, mke wa nini? Hebu kaka nisaidie kumuuliza kaka mwingine. Dada kama umekaa karibu na kaka muulize, huna cha kusaidiwa, msaidizi wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao wapo kwenye masuala ya human resource management wanajua hiyo kitu inaitwa overstaffing. Yaani unaweka wafanyikazi wengi kuliko kazi zilizopo. Baba, kaka, huna kitu unafanya, msaidizi unamtaka wa nini? Mungu hakumuumba mwanadamu ili azae. Alimuumba ili afanye kitu fulani. Lakini alipoleta wanadamu hawa wawili, wa kike na wa kiume pamoja, akawabariki, akamwambia pamoja na ili kusudi nililowapa, zaeni, ongezekeni, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko wazi kwamba mwanamume ana vision, ana kitu cha kufanya. Mwanamke ameumbiwa ndani yake kitu cha kusaidia. Sasa kuna mtu siku moja akaniuliza, akasema ina maana Brother Carlos, wanawake wao hawana maono? Wanayo, wana ndoto. Lakini Mungu ameifanya kwa namna ambayo ndoto na maono ya mwanamke akiungamanishwa kiusahihi na mwanamume wa maisha yake, katika yeye kuitimiza ndoto yake na maono yake, atakuwa anamsaidia mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa anamsaidia mwanamume. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi wanaume kuna vitu tunaviangalia ndani ya mwanamke tunavitaka kwa muonekano wa nje, nataka awe hivi, nataka awe hivi, nataka awe hivi. Sasa inawezekana wadada wenye sifa hizo za nje ambazo wewe kama mkaka unamtaka kama mke wako ni wengi. Sasa Mungu ni yupi kati ya hawa ni mke wangu? Ni yule mwenye sifa unazotaka wewe za nje, lakini vile vile anacho kitu ndani yake cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kaka, hebu nakuomba kaka, tukiwa tunatembea tunaenda hivi tunasaidiana, lakini akinisukuma na mimi nisukume na mimi nikusukume, akinisukuma na mimi nikimsaidia, hii inaitwa ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba huyu kaka ana pepo, sio kwamba mimi nina pepo, ni kwamba yeye anataka kwenda kule, mimi nataka kwenda kule. Sasa ndoa nyingi ndo zilivyo, hakuna pepo kati yao, lakini Mungu akubariki. Lakini kila mtu anavuta upande wake. Yaani maono haya, maono hayajaletwa pamoja yawe compatible. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dada, kwanza jitambue. Dada jitambue kwamba wewe uliumbwa na kitu cha kusaidia. Sasa umeumbwa ili usaidie nini? Tuseme kwa mfano una kitu cha kusaidia mwanasiasa ndani yako, alafu ukaolewa na mfanyabiashara. Kila ushauri unaompa huyo mme wako mfanyabiashara ni ushauri wa kisiasa. Kwa nini tusijiunge Chadema? Kwa nini tusijiunge CCM? Jamani, biashara na Chadema na CCM zina uhusiano gani? Sababu nikiweka biashara, wa Chadema atakuja kununua, wa CCM atakuja kununua, wa ACT Mzalendo atakuja kununua, wa CUF atakuja kununua. Huyu msaidizi anakuwa na maarifa, anakuwa na hekima, anakuwa na ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uwe ulitakiwa kuwa mke wa mwanataaluma, alafu ukaja ukawa mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila ushauri unaotoa wa kumsaidia mme wako, mme wako anakukumbusha, anakuambia bwana, mimi sio mwanataaluma, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mnageuza huduma yenu inakuwa iko kitaaluma zaidi, wakati huduma ni kitu cha kiroho. Tafuta kujitambua binti, lakini pia kaka, tafuta kujitambua kwamba una nini. Utajua kwamba kwenye hiki nilicho nacho anayefaa kunisaidia ni Roda, anayefaa kunisaidia kwenye hiki ni Sara. Bwana Yesu asifiwe. Na namna tunavyohusiana chuoni, kanisani, tunavyohusiana miongoni mwa watu waliookoka, tuhusiane tu kwa namna kawaida kama kaka na dada.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kuhusiana huko tutaanza kufahamiana kwamba huyu ana nguvu katika eneo hili, huyu ana uwezo katika eneo hili. Na mara nyingi Mungu ataanza kukufanya uvutiwe na kile ambacho uliumbwa kukisaidia kama ni mwanamke, au kama ni mwanamume Mungu atakufanya uvutiwe na kile ambacho kinacho ndani yake cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini na hiyo. Nisaidie kumwambia jirani yako kuwa makini na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna notion fulani ambayo watu wanayo kwenye ndoa, kuhusu ndoa, kwamba nikienda kwenye ndoa sasa nitakuwa na haki ya kushiriki tendo la ndoa bila kujisikia hatia. Huwezi kushiriki tendo la ndoa masaa 24 kwa siku na siku 7 kwa wiki. Tendo la ndoa ni sehemu ndogo sana kwenye ndoa. Tutazaa watoto, sawa, utazaa watoto, haina shida. Lakini hao watoto watakuwa, watahitaji kupelekwa shule. Na ili wapelekwe shule lazima uwe na fedha. Na kitakachokufanya uweze kupata fedha ni uwezo wako wa kutatua matatizo ndani ya jamii, kwa sababu jamii inakulipa kwa matatizo unayotatua. Na kinachokusaidia kutatua matatizo ni ufahamu na vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Kitu cha pili naomba niseme, alafu nitaomba kwa sababu muda wangu umepita. Ndoa inaweza ikawa mtego wa kuharibu kusudi la Mungu ulilobeba. Ndoa inaweza ikawa mtego wa kuharibu kusudi la Mungu ulilolibeba. Nikuonyesha kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18, nitasoma mstari wa 20 na 21. Anasema, walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata wadada wanaweza kamuona mkaka akampenda. Yaani sio dhambi mdada kumpenda mkaka. Sio kwamba tu wakaka ndo wanapendaga wadada. Biblia inasema waume wapendeni wake zenu, sawa. Lakini pia inasema kwamba wanawake wazee wafundisheni wanawake vijana jinsi ya kupenda waume zao. Hapa tunamuona Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Na namna Mungu alivyowaumba nyie dada zetu, ziko sababu kadha wa kadha zinazowasukuma kupenda. Mtu akiwa anajiamini basi tu anapendwa. Mtu akiwa na kaka akiwa na sifa zile ambazo unazitaka kuziona ndani ya kaka, utampenda. Kaka akiwa anafanya vizuri darasani, anafanya vizuri kwenye mambo mbalimbali, utavutiwa naye. Sasa sijajua sababu ambayo ilimfanya Mikali ampende Daudi, lakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli na neno hilo likampendeza. Angalia sasa mstari wa 21. Naye Sauli akasema moyoni mwake, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake. Sasa Sauli alikuwa anatafuta sababu ya kumshughulikia Daudi, ameikosa. Aliposikia tu kwamba binti yake amempenda Daudi, akasema ehe, nitamuoza binti yangu kwa Daudi awe mke wake, sio awe mke wake, awe mtego kwake. Kwa hiyo Daudi wakati yeye anampokea Mikali, alikuwa anadhani anapokea mke. Kumbe aliyesababisha apate mke, wazo lake ilikuwa ni kwamba huyu dada aje kuwa mtego kwa Sauli. Dada yangu, anaweza akaletwa kaka katika maisha yako, anasema all the right things, kila unachotamani kusikia anasema. Anakuwa wa kwanza kukusalimia asubuhi unapokuwa una shida, yani iko kama Roho Mtakatifu anamfunulia, kwani una tatizo gani? Anakea, anakupenda, anakupa umuhimu, anakufanya malkia wake, kila kitu ambacho dada unapenda. Message zikija zimechanganya asali, sukari, ni tamu, lakini kuwa makini, pamoja na kwamba ndicho unachohitaji, kuwa na jicho la sita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa Daudi Mikali alikuwa mtego. Kwa Daudi Mikali alikuwa mtego. Anasema tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake.
Yaani Daudi atakapomuoa Mikali, sio kwamba tu Mikali atakuwa mtego, lakini vile vile itakuwa ni rahisi sana kwa adui kumshughulikia Daudi. Kwa unapofika kwenye maamuzi hayo ya kuoa au kuolewa, usiruhusu hisia peke yake. Hisia zinahusika ndiyo, lakini vile vile hakikisha vitu vingine vyote navyo vimekaa sawa. Huko ndani ya nafsi huko ambapo ndipo unapofanya maamuzi, kwa sababu ndani ya nafsi kuna utashi ambao tunafanya nao uamuzi, kuna nia ambayo tunafikiri, lakini vile vile kuna hisia. Hakikisha unafanya maamuzi kwa taarifa ambazo zinatoka kwenye hizi sehemu zingine mbili za nafsi zote. Uwe na taarifa sahihi, alafu ndipo ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Daudi akamwoa Mikali. Fuatilia historia ya hiyo ndoa, hawakupata watoto kwa sababu Mikali alikuja kuwa kero kwa Daudi, kwa sababu toka mwanzo sababu ya Daudi na Mikali kuingia kwenye ndoa haikuwa sahihi. Kwa hiyo kumbuka hivyo vitu viwili ambavyo tumeshare leo. Tunaingia mtaani, kuwa makini na swala la kusudi, lakini ikifika wakati wa kuoa na kuolewa vile vile kuwa makini, kuwa makini na maamuzi. Kama ndani ya moyo wako unasikia mashaka kidogo, sio lazima iwe ni tatizo, lakini fuatilia kujua kwa nini una mashaka. Clear hiyo mashaka kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo fanya maamuzi. Usifanye maamuzi huku unapotezea mashaka, alafu kule mbele ukasema kwamba lakini nilisita, lakini sikufuatilia. Saa zingine tunasita kwa sababu ya uoga tu, lakini fuatilia uwe na uhakika kwamba ni uoga kweli unakufanya usite. Na Mungu ni mwaminifu. Wakati tunapotaka kuingia kwenye ndoa, Mungu kama kuna hatari iko mbele, Mungu atasema na wewe. Anaweza akasema na wewe moja kwa moja, akasema na wewe kupitia mazingira, atasema na wewe. Wewe tu unahitaji tu kuwa makini, na mwisho wa siku Mungu akusaidie kufanya maamuzi sahihi katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi nimshukuru Mungu, alafu nirudishe kipindi kwa wahusika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia leo, na asante kwa ajili ya yale ambayo umeyafungua kwetu, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kumpa yeye aliye mjinga ufahamu. Kwa sababu ya maarifa tulionayo hatutaingia kwenye mitego ya adui. Kwa sababu ya kile ambacho umesema nasi leo, hatutaingia kwenye shida ambazo tungeingia kama tusingejua kile tulichokijua leo. Wasaidie watoto wako ambao Mungu siku ya leo wanaingia kwenye mahafali ya kumaliza kipindi chao cha kuwepo hapa chuoni. Wanapoenda huko mtaani, kuna nafasi umeziandaa kwa ajili yao kwenye sekta mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali, kwa ajili ya kutatua changamoto na matatizo yaliyopo katika jamii zetu. Na vile vile wanapofika mahali pa kufanya maamuzi ya muhimu ya mwenzi wa maisha, ninaomba Mungu pia ukawasaidia katika eneo hilo, ili maamuzi yao yasiyo ni maamuzi watakayojutia, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana.